Juzi nimekuta kisa kimetokea Misri ambacho kinahusiana na somo letu. Bwana mmoja mgonjwa, hili ni tukio sahihi kabisa. Fadhahaba ila ihda almustashfayati fi Masri, akenda katika moja ya hospitali za Misri. Faltaqa bitabib, akakutana na daktari. Yule daktari anamwambia tatizo lako nini? Nasikia maumivu ndani katika tumbo kuna kadhalika. Daktari akamwambia itabidi nikufanyie uchunguzi zaidi. Basi dokta katika uchunguzi wake, faqala lahu, akamwambia yule kwamba yajibu alaika an tuqama alamaliya, ni lazima kwako wewe operation ifanyike, matatizo yako makubwa sana. Kwa bahati mbaya sana ilikuwa Ramadhani ipo karibu, pengine siku moja au mbili. Yule bwana akaona akifanya operation Ramadhani itampita. Jamaa, tumeelewana? Kwa hivyo akaona afanyaje? Akamwambia, sikiliza dokta, nakubaliana na wewe operation, lakini naomba nimalize kufunga Ramadhani, basi nikimaliza mimi nitakuja. Akaambia, anta wa qauluk, wewe na kauli yako au maamuzi yako ambayo umeshayaamua. Yule bwana fadakhala fi shahri Ramadhan almubarak fabadaa yasum, akaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na akawa anafunga. Fastakmala Ramadhan, akamaliza mwezi wa Ramadhani. Farajaa ila tabibi, akarudi tena kwa yule daktari wake. Lakini dokta akatumia miko ya kidaktari kwamba hawezi kumfanyia operation kama ambavyo aliahidi mwanzo, ila lazima kwanza amkague tena, ajue je, yale maradhi yameongezeka kiasi gani au yamepungua kiasi gani, au mgonjwa wake yukoje. Basi falamma iktashafahu, alipomtafiti, alipomkagua, kumcheki yule bwana maradhi yake, fawajadahu sahihan, akamkuta yuko mzuri kabisa, sahihan, yuko vema. Daktari hakuamini, yani kakuta yale maradhi ambayo yalihitaji operation hayamo tena. Dokta hakuamini, akaanza labda miwani yangu haioni vizuri, labda vipimo vangu haviendi vizuri. Kahangaika kweli, ndio huyu huyu wewe ndio yule ambaye ulikuja? Akamwambia naam, ndio mimi. Haiwezekani. Kwa nini? Daktari anamuuliza huyu mgonjwa wake, aya tabibu alladhi iltaqaitahu min ba'di, wewe ulikutana na daktari gani aliyekuwa bora zaidi kuliko mimi ambaye umekutana naye baada ya kuondoka kwangu mimi hapa? Mgonjwa anashangaa, anasema ma iltaqaitu bi ayi tabib, mimi sijakutana na mgonjwa yoyote yule, sijakutana daktari yoyote sijakutana naye. Anaambia la yumkin, haiwezekani. Anaambia ndio hivyo. Kwa nini daktari? Anasema nimegundua kwamba huna maradhi hata kidogo, umepona. Basi yule akasema bwana, nimekutana na daktari. Daktari gani? Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana eh? Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika moja hadithi yake, sumu, malizeni hadithi, sumu, fungeni mpate afya, fungeni mpate siha. Tumeelewana eh? Kwa hivyo anasema mimi nimefunga mwezi wa Ramadhani na kweli Ramadhani imenitibu maradhi yangu. Daktari yule alikuwa yuko Misri lakini hakuwa Muislamu, lakini kutokana na tukio hilo fanataka bishahadatain, akatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tuko pamoja jamani? Tunarudi kwenye somo letu kwamba makafiri wasidhanie kwamba wao ni well advanced kuliko Mwenyezi Mungu, kuliko Uislamu, kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mifano kama hii ni mingi. Siku zote nimesema kwamba wakati tuko chuoni Mwaka wa mwisho wa masomo tukawa tunapelekwa laboratory, maabara, kuona jinsi gani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyo za kweli. Wale wanazifanyia uchunguzi makafir wanaona hili ni kweli, amesema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wasidhanie kwamba wao wametangulia, sabaku innahum la yu'jizun, hawawezi kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya hadithi ambayo tumeona wamerekodi wale kwamba idha dakhala dhubabu fi sharabi ahadikum, nzi anapoingia kwenye kinywaji cha mmoja wenu, basi wewe mwenye kinywaji chako usibwage juisi yako, usibwage chai yako, usibwage uji wako, falyaghmisu, umtose yule. Hiyo amepiga picha na unaona kumbe nzi anapotua kwenye chakula, kwenye kinywaji, anatua kwa ubawa mmoja huu wa kushoto zaidi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni daktari, kama tulivyoona kwenye kisa kilichopita, kwa kuwa ni daktari ndo akasema kwamba mdidimizeni, usitupe kinywaji chako. Sasa ukiangalia vizuri kwenye maabara kule, sasa ukimzamisha yule, huu ubawa uliokuwepo juu, huu ndio ubawa ambao una neutralize ile poison iliyokuwemo, maradhi yaliyokuwemo kwenye mwili wake. Kwa hivyo ukitia huu, ukimdidimiza, ubawa wa pili unafuta ile sumu. Kwa hivyo huu ndio Uislamu. Kwa hiyo makafiri wafanye watakavyofanya, hawawezi kumtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawatoweza kumtangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama aya inavyosema, wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, wasidhanie kwamba hao waliokufuru wamemtangulia Mwenyezi Mungu, hakika wao hawawezi kumshinda. Tumalizie na nyingine ambalo nilipokuwa tunasimulia visa hivi, kuna mmoja akasema simulia na kisa hiki katika surati Rahman, maraja albahraini
Yaltaqiyan, yaltaqiyan,
yaltaqiyan, alafu inasemaje ya mbele,
bainahuma barzakh la yabghiyan.
bainahuma barzakhun, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia baharaini, bahari mbili, yaltaqiyan, mito inakutana. Tumeelewana eh? Lakini Mwenyezi Mungu akajalia kwamba hayachanganyiki.